I believe in magic. Naamini maajabu. 'Cause I believe in magic. Naamini maajabu. So believe the power of magic. Magic.
101.7 masafa ya Magic FM Tanga.
Asante sana.
Karibu mtumishi bwana.
Habari za uzima.
Asante.
Mimi namuita mtumishi.
Sawa, mimi namuita mheshimiwa. Mimi unamuita nani?
Karibu mchungaji.
Asante.
MchungajiMgogo.
Kila mtu ana jina lake.
Mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Mimi nimekuwa nikimfuatilia sana MchungajiMgogo, na amekuwa akinitibu kwa namna moja ama nyingine.
Okay. Okay.
Unajua kuna kitu unakiona ama unakisikiliza, alafu unasema mbona kuna katabia fulani nakaona kama ninako hapa, nahitaji kubadilika, unajua Kuna kitu cha kuzungumza yeye binadhani na Malkia hapa. Hebu sikilizeni kwanza hivi mtakuwa ngoja sikiliza kidogo tu.
Anatamani angekuwa yeye. Ile imetufanya mpaka wakati mwingine hata kuachilia vitu kwa wengine ni ngumu. Wewe angalia, angalia tu kwenye sebule yako. Wengine mko hapa, umewahi kuangalia kwenye kabati yako vyombo vilivyo, una chupa za chai ngapi? Hazitumiki, ziko pale. Masahani hayatumiki, yako pale. Sijui kila kitu hakitumiki, kiko pale. Unaenda kijijini, unamkuta shangazi yako anasonga ugali, anaweka unga kwanza ili sufuria lisivuje. Anakandika kaugali kidogo ili apakulie pale mboga, mchuzi usichuruzike. Wewe kabati limejaa, utafikiri jumba la maonyesho. Huwezi hata kugawa.
Umeona? Sasa
Bora jumba la maonyesho.
Kama jumba la maonyesho. Okay, sasa
Kila kitu kiko ndani.
lakini ugawi.
Ugawi.
Sasa ukijiangalia tu pale unarudi pale unaangalia na chupa ngapi za chai.
Inakuwa wewe kwa namna moja wengine umeguswa.
Mamdogo, njoo chukua. Na unapata baraka.
Yeah.
Nafikiri pia haya mambo tumekwisha yazungumza hapa. Asilimia kubwa ya Watanzania tuna hiyo kawaida ya kuhifadhi vyombo alafu hatuvitumii.
Hata vitu.
Yaani vyombo ukiangalia masahani,
Au kitu chochote kile tu, nguo,
nguo kama hivyo, vyombo, viatu umeviweka.
viatu,
Inawezekana kawa labda kwa viatu havikutoshi, vimekubana, mguu umekuwa, nguo zile umenenepa na vitu kama hivyo, lakini bado umehifadhi. Hata kusema kwamba basi nikajitolea. Tena speaking of that, leo bwana ni siku ya kutoa msaada.
hata kwa watoto yatima.
Asante.
Baadaye tutakuja pia kuwasikia wananchi wao kama wao wana kawaida ya kutoa misaada ama hawana misaada.
Ni siku ya kutoa
Misaada
Inaitwa
misaada.
kwa jamii.
International Charity Day leo, tarehe 5, kila tarehe 5 mwezi wa 9 ni siku ya kujitolea.
Okay.
Pia mchungaji pia tutuambia hapa watu wana hiyo kawaida na vitu kama hivyo, japo tutazungumza mengi sana na yeye, sawa eh? Amezungumzia issue ya nani hapo, ya issue ya kujitolea mishi katika baadhi ya nyumba zetu watu wanahifadhi vitu na nini na nini, na hii imekuwa ni somo, umeelewa? Somo zuri kabisa kwa jamii yote. Na hapa pointi kubwa kwamba inawezekana mtu leo hii anatoka aenda kwenye nyumba ya ibada, weza msikitini ama kanisani. Wengi tunategemea ama unatarajia kwamba utakapoenda kanisani utapata kuhusiana na masuala ya Yesu Kristo, alifanya hivi, watumishi wake walikuwa hivi.
Mambo ya imani.
Lakini sasa hivi tumeona hii trending kwamba na si tu wachungaji, hata watu wengine kwenye sehemu tofauti tofauti wamekuwa wakitoa sana maswala ya kijamii zaidi. Kwa mfano kama mchungaji yuko kanisani lakini anaelezea namna gani ya kuhifadhi vyombo. Imagine.
Jinsi ya kuachilia vitu kwa wengine.
Yes, hivyo yani
Ametumia
Kuachilia vitu kwa wengine.
yeah.
mfano wa vyombo kama mfano wa vyombo, lakini katika ulimwengu wa kiroho amemaanisha kama vile kwamba jifunze kupenda kuachilia vitu, umenelewa, ili uweze kupata baraka.
Ametolea mfano wa vyombo. Ehe. Ehe.
Huwezi kuiomba baraka wakati vitu vingine vinavyokuja, kwa unaziba ile nafasi, umenelewa? Ndio maana hiyo, ndio maana akitoa ile mifano, unajua inakuwa ni rahisi sana kwa wao wachungaji, kwa namna ninavyofahamu mimi kwamba wao wanapotoa ile mifano ambayo ni nadharia ya ukweli katika maisha unayoishi, inakuwa ni rahisi sana kwa muumini kuconcentrate, na kusikiliza kwa umakini na kuelewa
Yes. Yeah. Nimekuelewa sana Malkia, lakini
Sasa sisi tulizungumza sio mara moja mara mbili kuhusiana na hii tabia ya kwamba ya kwa tabia tu ya kwamba ya kutoa vitu kwa wengine.
ya kimaisha tu ya kawaida
Mtu anarundika vitu, unakuta havitumii, vingine vimeharibika, labda kwa fundi kidogo tu kutengeneza, akampa mtu akatengeneza mwenyewe, lakini bado amevigangania. Tukaenda mbali mpaka saa nyingine manini haya mimi niliita mabobo. Mabobo labda ya perfume, mafuta yameisha. Hata kutoa tu kutokee pale nyumbani, yani ile kutoa mzigo bado umengangania. Sasa hebu tusaidie mchungaji Mgogo katika hii hapa, yani tuangalie kwa upana wake na yeye mwenyewe, ili ni tatizo ni nini hasa shida anakuwa nayo mtu namna hii?
katika upande mwingine wa kiroho. Imani.
Na katika tatizo hilo hilo, point yangu ilikuwa ni kwamba sasa hivi issue nzima za kuelezea masuala ya kijamii imekuwa ni trending sana katika hizi sehemu za ibada. Hilo ndio ilikuwa point yangu mimi. Si mmenielewa?
Ambayo alisema kwa lengo la kuwatibu kisaikolojia waumini.
Yes. Kuwatibu kisaikolojia. Yeah, kwa sababu kama tushazoea Biblia tunasoma vifungu mbalimbali katika Qur'ani pia, lakini sasa hivi tumeona asilimia kubwa ya wachungaji hata mashehe wanaelezea zaidi masuala ya kijamii katika sehemu za ibada.
Wanafikisha ujumbe.
Hiyo ndio ilikuwa pointi kubwa.
Good.
Ehe, tuendelee mheshimiwa.
Ndio, na sasa hivi kweli tumebadilika kwa kiasi, kwa sababu miaka ya nyuma ukiangalia hata mahubiri mengi yalilenga mbinguni. Mbinguni, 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 kama vile watu wanaondoka kesho.
Yes. Kabisa.
Wakati hawa watu wanaendelea kuishi wako hapa. Hatukuwaelekeza pia hata watu wakiwepo hapa waishije, waishi namna gani kabla ya kufikia huko huko mbinguni
Yes.
Ndiyo.
wanakosema. Kwa hiyo mbinguni ni future, lakini kuna present ambayo watu wanaishi sasa.
Ndiyo. Sasa hivi.
Kwa hiyo ndio maana tumejaribu hata kuyaelekeza sasa mafundisho, tuwafundishe watu hata jinsi ya kuishi sasa, kwa sababu unaiandaa kesho kupitia leo.
Ndiyo.
Usiwaze kesho wakati leo umeiharibu. Kwa hiyo hiyo kesho yako huwezi kuifikia sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kuanania hapa. Nikijibu swali lako la kwa nini watu wanapenda kutokuachilia, kwa nini watu wanapenda kuhodhi. Unajua mwanadamu aliumbwa kutawala. Hilo ujue kwanza.
Okay.
Kwamba mwanadamu aliumbwa kutawala, kumiliki. Na ndio maana sehemu yoyote mwanadamu anayofika akakaa. Kwa mfano nyinyi hapa studio, kuna kitu ukikaa unajisikia kama haupo hapa.
Ndio.
Mdogo wangu pale siti yake hiyo. Hata siku hiyo nilipokuja ni hapo.
Nika hapa hapa.
Siku akikaa hapo, ataona kama maiki imepinda, kama maiki haijakaa sawa. Kwa sababu gani?
Jana ilitokea.
Amejimilikisha.
Ndio.
Kuna yani kuna maeneo ukikaa mahali unajimilikisha.
Amejimiliki.
Na ndio maana wakati mwingine tunamiliki mpaka magari ya usafiri. Ukiingia kwenye gari, wewe angalia tu, ukiingia kwenye basi, unapoingia pale mlangoni unakuwa kama mtu mshamba mshamba hivi, mpaka wanakuelekeza weka hapo, sogea nyuma, fanya, unakuwa mpole. Fika, kaa kwenye kiti, funga mkanda, dakika 5 tu umemiliki basi. Wengine wanaokuja na wewe unatoa amri, sogeza nyuma mzigo, wewe angalia sisi yako huko, sijui nini nini hapo, hapo usifanye. Tayari umeshaanza kulimiliki basi. Linaanza safari la kwako. Utasikia basi letu, basi letu. Tunafika akisimamisha, sasa wanatupiga mkono, mbona tulikuwa hatukimbii? Yaani kama vile na yeye alishika usukani na kukanyaga peda.
Na
Tayari tumeshamiliki. Kwa hiyo mwanadamu amekaa mkao wa kumiliki mpaka kwenye daladala. Mpaka zile sehemu za kusimama kwenye mwendo kasi. Mtu akisimama, dereva anasema jamani, naomba tusogee na wengine waingie. Yaani mtu anaona kuachia ile sehemu. Tayari akisimama dakika 3 ni pa kwake. Sogea nyuma, anasema wapite. Yaani kama vile siwezi kuachia nafasi yangu hii hapa.
Amehodhi.
Ameshaimiliki tayari. Kwa mwanadamu tumewekwa kumiliki. Sasa hiyo imetuathiri kiasi kwamba hatukipata vitu kuviachia ni kazi. Ni kazi mno. Na ndio maana unakuta kama mlivyokuwa mnaongea hapa kwamba mtu alikuwa na manguo akiwa mwembamba. Sasa ameshirikisha mwili wake kipato, kanenepa. Nguo zile hazimtoshi tena. Lakini kuziachia ni kazi, kwa sababu tayari, yani ndio maana unakuta pale nyumbani nilikuwa nafundisha somo moja, nasema angalia nyumba zetu sasa hivi tunaishi kama tuko jalalani. Kwa nini tunaishi kama tuko jalalani, kama mada yenu ambayo mliwahi kuzungumza hapa? Kwamba yani mtu alinunua mafuta ya kupikia, yameisha, kopo liko pale.
Kopo analo.
Alinunua perfume, amepuliza mpaka yote imeisha, kopo liko pale.
Kopo li.
Kiredio chake cha mbao kilishaisha mpaka sehemu ya kuweka betri ya nani kiko juu ya kabati. Sijui TV yake lilishaungua na wewe liko pale. Yaani mpaka mtu unauliza sasa wewe ni mwenda wazimu?
Unaishi jalalani, unaishi na vitu chumbani, ni vile tu vyumba watu hawafungui. Kule ni dampo. Yaani vitu vingi ambavyo vilisha nani. Sasa kama hawezi hata kutoa kichupa cha mafuta ambacho kimeisha, kwenda kukitupa kinamuuma. Sembuse nguo sasa. Sembuse sasa kitu ambacho kinafanya kazi. Sembuse viatu vyake. Ndio maana ukuta kuna watu akirundika viatu, akifungua kabati yake la viatu, mpaka unajiuliza hivi hivi viatu hata akiamua avae kila siku kimoja bado kwa mwaka malizi.
Kwa hiyo mchungaji ni nature.
Ni ile nature mwanadamu aliwekwa kumiliki. Na ndio maana ukiona mtu amefika mahali anaachilia vitu, maana yake yuko beyond. Yaani amefika mahali amejicontrol.
Okay.
Amefika mahali ameruhusu akili yake iwe inaachilia baadhi ya vitu, iwe inafanya. Ndio maana hata mtu akitoa kitu watu wanasema asante sana. Asante kwa moyo huo. Kwa nini wanasema moyo huo? Maana moyo wa kawaida wa mwanadamu hautaki kuachilia. Unataka kila kitu kiwe cha kwake yeye. Kila kitu yeye kupokea rahisi, lakini kutoa ni kama benki. Benki wakati wa kwenda kuweka hela, hata ukikosea sahihi, ukikosea tarehe, watakusaidia. Usipojaza mahali watasema hapa nani nenda kuchukua. Kuchukua sasa, kwa sababu na zenyewe zimewekwa kumiliki.
Mtihani.
Kwa hiyo mwanadamu, ile nature ndio inayotusumbua. Ndio maana tunapata tabu. Sasa wenzetu nchi zilizoendelea sasa hivi wamevuka hiyo kiwango. Nilienda Uingereza mwaka huu mwezi wa 4. Na vipindi vingine nimewahi kwenda huko Uingereza, Marekani. Wenzetu pale nje wameweka sehemu ya kuweka matakataka. Lakini pale kuna sehemu mbili ya kuweka vitu ambavyo umevitumia muda wako umeisha.
Yeah.
Unajua kwa nini vitu vinaandikwa expire date?
Mwisho kutumika.
Wenzetu wana expire date mpaka ya makochi,
Eh?
Sawa.
mpaka ya friji. Sio imeharibika. Yaani muda wa kukaa humo ndani kutumia kama ni miaka miwili, hata kama kochi lako linameremeta, lakini ulisema hili nitakalia miaka miwili.
Kuitumia. Yeah.
Kwa hiyo linatakiwa litoke likakae pale nje.
Sisi hapa ni sifa.
Sasa wale walala hoi ndio wanapita kwenye yale manani yale, ndio wanakusanya vile.
Madam.
Wanakusanya.
Na ndo maana pia ukikuta hivyo kwamba tunanunua vitu ambavyo sisi kwetu tunaviona ni vipya, masahani
Second
Unakumbuka issue fulani ilitokea hapa ya viti vya shule wakati ule Makonda anajenga nani, aliwaomba watu wakusanye vitu huko ambavyo vimetumika lakini ni vizuri,
mapya. Yes.
Yeah.
Vile ambavyo kwenye hali nzuri.
Yeah.
vinaweza kutusaidia kwenye mashule yetu. Ndio hao sasa watu wanapita kwenye hayo manani hayo kukusanya vile ambavyo sema hili kochi jipya kabisa, analikusanya, wanavipanga kwenye ma container, wanavisafirisha vinakuja kwetu. Ndio tunasema mitumba, tunasema used, second, sijui nini.
Okay.
Vyote.
Kwa wenzetu wana expire date ya vitu. Sasa sisi mpaka kochi linaisha, lina mpaka vile manani pale
Unalijengea sifa.
Unaona?
unalinunulia kitambaa tena kingine.
Unabadilisha.
Mpaka godoro linaisha linaenda kukutana na chaga.
Unasifia.
Yaani katikati kabisa unaona kumenyea.
Yaani mtu anaamka anasema sijui ameniroga. Hamna, wewe umetumia godoro limeshaisha, unalala kwenye mbao. Kwa hiyo kwa nini hatuna vitu? Kwa maana hiyo ndio maana hata kuachilia vitu ni shida. Kuwasaidia wenzetu ambao nani ni shida. Kwa sababu tunataka kumiliki. Tunataka kumiliki. Yaani kila kitu kiwe cha kwako, kiwe cha kwako mpaka kufa. Yaani huwezi hata kusaidia wenzako. Ndio maana kwenye hiyo kilipo aliyopiga dada yangu pale, nilikuwa nafundisha habari za kuachilia. Na kwamba Mungu akikupa baraka, kwa mfano kijana wangu huko hapa umeajiriwa.
Ndiyo.
Ajira hiyo sio ya kwako peke yako. Una rundo la watu nyuma ambao Mungu alikupa ajira ili hao watu wawe msaada. Yaani ukipewa vingi ujue una watu wengi pia ambao watakutegemea wewe.
Kabisa. Kabisa.
Sasa sisi ukipata kama mshahara kwako mwenyewe, watu wakipiga simu wakaomba, mnanisumbua, mnanikena. Sasa mmoja akasema, mchungaji niombee maana wananisumbua sana kwenye familia yangu. Yaani naomba sana mimi. Nikasema dawa ni moja. Mimi nitabadilisha maombi na Mungu yuko hapa kukusikia. Nitaomba Mungu akufilisi. Ufilisike ili na wewe uwe muhitaji.
Uombe.
Uone.
Ili na wewe uombe.
Uone je kuomba kuzuri.
Kwa sababu ya kuomba inakukera, basi na wewe ufilisike. Hawa wanaokuomba Mungu awahamishie mali zako kwao, na wewe uwaombe, uwasumbue na wewe.
Do.
Akasema hayo maombi hapana. Kwa hiyo ukinunua gari lenye siti nyingi, maana yake tegemea kuomba lifti. Kwa sababu zile siti zipo kwa ajili ya kukalia watu. Kwa hiyo ukiona nani, nunua kabaiskeli ambako hakana keria, hakana nini, hakuna mtu atakuomba lift. Lakini ukipewa vingi utadai vingi. Ndio maana leo ni siku ya nani, ingawa Tumewaisha hii, mlitaka tuizungumze kule mwishoni mwishoni, lakini ni siku ya watu kusaidia. Yani ni kama dunia inakumbushwa.
Kujitoa, kujitolea kwa wingi.
Inakumbushwa kwamba hivi wewe kwenye maisha yako yote mpaka sasa umesaidia wangapi? Ndio maana yake. Je, hao watoto wote walioko huko mitaani wanahitaji msaada, walio kwenye vituo vya kulelea watoto wenye mazingira magumu, umetembelea mara ngapi vile vituo? Na watu wengi wanasema hainihusu. Niwahi kusema siku moja kwamba miongoni mwa watoto wengine ambao wanakusanya wanapelekwa kule, wengine ni wa kwetu.
Kabisa.
Ndio, ni wa kwetu bila kujua.
Yeah.
Hasa sisi vijana tunatakiwa tutembelee sana huko. Kwa sababu unaenda Mwanza huko unakutana na alafu na.
Vijana. Una na.
Sasa mwisho kale katoto kanakosa baba, kanakosa malezi, mama yake nani, kanatoroka nyumbani, kanakuja kuwa katoto kana nani, kanaokotwa na Wasamaria wema, wanakapeleka pale kwenye vituo. Alafu unakipita kituo kama vile akikuhusu, kumbe pana damu yako pale.
Kumbe mwanao.
Pana damu yako uliacha mahali ikaokotwa ikaletwa huko.
Ebi upo?
Nipo.
Kwa hiyo ndio maana niwaambia hata nyie mnapoenda kutembelea vile vituo msiseme tu mnasaidia watoto na wengine shangazi zenu.
Ni kweli?
Kwa sababu kaka zenu hamwafahamu.
Wamefanya mambo.
Kumbe waliacha kule kashangazi akajulikana. Kakaletwa kwenye. Kwa hiyo dunia inatukumbusha kuwasaidia watu, kuachilia vitu. Yaani kweli tumeumbwa kumiliki, lakini ufike mahali ujue pia kuna wenzako pia wahitaji. Mungu anavipitisha vitu kwako uwasaidie na wengine. Sio vyote vile vya kwako. Usiwe DDC ambayo inapokea maji alafu yanafia hapo hapo. Uwe bahari inayopumua.
Kwa hiyo ni jambo ambalo la kuamua, tunaweza kaamua kuanzia leo mimi kutoka hapa. Maana mwingine anakuambia, mwingine anasema kwamba mimi sivyo nilivyo, yani mimi siko hivyo. Yani basi tu, yani sio kama ni mchoyo, lakini yani kutoa vitu kumpa ni yani siko hivyo yani, sijaumbwa hivyo.
Na mojawapo ya madhaifu ya mwanadamu ni kuto kujigundua madhaifu yake. Kwa sababu anayabariki madhaifu, anayapaka polish yaonekane kama sio madhaifu. Ndio maana sasa hivi ukiangalia neno nisamehe liko mbali sana.
Ni kitu cha kawaida.
Neno nimekosa linapatikana kwa nadra. Neno nimepitiwa linapatikana kwa nadra.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Kila mmoja hata akifanya makosa anatafuta aliyemsababishia.
Aha.
Nilifundisha siku moja hapa habari za madhaifu ya mwanadamu kwamba yako manne.
Yeah.
Unakumbuka?
Yes.
Tulisema mojawapo ni kwamba yeye hakosei, hata akikosea amekoseshwa.
Anamtafuta alomsababishia.
Aliyemkosea. Ndio maana hata sisi ambao tunasoma Biblia vile vitabu vya zamani tunasema Adamu wakati Mungu anamuuliza swali liko limenyoka, umekula wewe matunda? Yani wewe tena ameweka wewe, swali specific, umekula wewe? Baada ya kusema ndio, akasema yule uliyenipa nikae naye ndiye. Mungu hakumuuliza aliyekusababishia.
Kaniponza. Yeye katafuta mwenye
Yeye anaenda mbali, anasema uliyenipa nikae naye ndio kanisababishia. Kwa hiyo mwanadamu kuona makosa ni ngumu, kuona mapungufu yake ni ngumu. Ndio maana tukimwambia mtu wewe ni mbaya, anasema nani? Mimi hapana. Yaani ningekuwa navyo vingi ningetoa, sema tu maisha magumu. Unamuuliza una magauni mangapi mpaka sasa? Una viatu vingapi mpaka sasa? Una kiasi gani? Anasema hamna kitu. Kwa hiyo na kwenye ingawa sio mahali pake, kwenye level ya uchumi wanasema ukizidisha kumiliki mali zikazidi uwezo wako, unaingia kwenye dimbwi la masikini.
Eh?
Yaani na wewe unakuwa masikini kama masikini wa kutupwa.
na wakati mali unazo.
Ndio maana angalia matajiri wengi sana wanaishi maisha ya kimasikini. Yaani anajiona hana kitu. Ndio maana wewe hapo nikikuomba leo nauli unipe 500 utanipa. Lakini ukimuomba tajiri utasikia sina kitu kabisa, sina kitu kabisa, kwa sababu ameshavuka lengo nani level.
Tajiri. Alafu unajua huwa najiuliza sana kwa nini mtu unamuona ana kila kitu, yani unamuona sasa yuko vizuri, eh?
Ndiye ambaye anakuwa mwepesi kukujibu hana.
Unajua kuona? Yaani yuko vizuri, nyumba nzuri, gari nzuri, biashara Mungu amempa neema, yani ipo. Lakini muombe.
Kwa sababu amevuka ile level ya kawaida, ameingia nani nyingine. Kwa hiyo ameshafikia, kwa sababu maisha yako kama niseme sijui kitu gani. Yani pembe sijui mbili sijui tatu, yani kwamba unatoka huku maskini, ukifika hapa kuna mahali kanani, ukivuka tena unaingia kwenye maskini mwingine. Ndio maana tajiri mmoja alitaka kununua meli yake mwenyewe. Yani amemiliki mameli bado anajiona hana kitu, mpaka anamuuliza meneja wake, ongea na huyo mwenye meli hiyo, ni kama meli mpya mpya, tumvue tununue. Meneja wake anasema, mzee, katika zile tulizoagiza zitengenezwe ziundwe, ndio hiyo ndio inafika, ni sehemu ya zile, ni ya kwako, imeletwa ipakwe nembo yetu, kwa hiyo ni ya kwako. Anataka kununua mpaka ya kwake mwenyewe, kwa
Mpaka ya kwake.
Mwenyewe.
sababu anajiona hana kitu, anajiona ni maskini.
I see.
Ni
Ndio maana ogopa sana kumwomba tajiri.
Na akikunyima usiseme mbaili. Amevuka ile nani sasa. Ameshaingia kwenye umasikini.
Kwa nayo ni nature.
Yani ile ni ukishavuka kiwango, sijui nielezeje. Yani unaingia kwenye uhitaji mkubwa zaidi.
Sasa unahitaji
Kwa maana kwamba kwa mfano hao walio na mabasi. Akipata mabasi 4 anajiona sina kabisa. Ningepata yawe 6. 3 yanaenda, 3 yanarudi. Anapata 6 anasema kumbe hamna kitu kabisa.
Nataka yawe 9.
Yangekuwa 10.
Yawe 10.
Yakiwa 10 sasa kumbe mimi yani sijamfikia fulani.
Bado.
Kwa hiyo anaendea. Sasa wewe mwenzio anawaza kuongeza mabasi 3, alafu wewe unamuomba 10,000.
Sasa inakuwa naathirika na tamaa au ni ubinafsi?
Yani mwanadamu, kwa sababu tunachanganya na masomo ya saikolojia hapa na vitu mbalimbali. Mwanadamu sio mtu wa kuridhika.
Oh.
Lakini hiyo nayo sio kwamba kutokuridhika ni mbaya, kwa sababu ndio inayotufanya tuchakalike.
Yeah.
Okay.
Inatufanya tuendelee. Kwa sababu kuridhika nayo pia ni matatizo.
Ni shida.
Unatakiwa uone umepungukiwa ili uendelee kutafuta.
Unatakiwa uone uweze kuhitaji zaidi.
Okay.
Ndio maana hapa unaona dogo hapa anahangaika na kompyuta, anataka kuongeza vitu. Anaongeza vitu mbalimbali. Kwa hiyo halizi, yani anataka kipindi kiwe fire zaidi. Unaona?
Hot hot.
Lakini unatakiwa pia uwe unajicontrol pia. Ujue pia na mahitaji ya wengine.
Aha.
Unaona?
Kujicontrol.
Wewe ni tajiri kweli, lakini ujue Mungu amekupa hizo fedha, amekupa na rundo la watu ambao wanakutegemea wewe.
Ambona.
Usiseme kila kitu wewe mwenyewe. Uwezi. Duniani tuna vitu vitatu tu: kula, kuvaa na kulala.
Hayo ndo mambo ambayo tunayataka.
Hayo ndio mambo ya nani.
Sasa hapo naamini ndugu yetu hapa Aibi, katika nambari tulikuwa tumetoa kwa ajili ya kutuma arafa, kuna bwana Paul kutoka Itilima atakuwa amejibiwa vizuri hapo.
Tunarudi Mishi. Sawa.
Masafa ya Magic FM.
Inanifanya niwe na furaha, inanifanya nisahau karaha, inanifanya niwe na furaha, inanifanya nisahau karaha.
101.7 Masafa ya Magic FM Mwanza.
Busati linaendelea.
Tumerudi saa 5 na dakika 14. Hili hapa ni Busati msikilizaji, tuko mpaka 7 za mchana kama kawaida, na tumekwambia hapa tutakuwa na mchungaji, bado tuko naye sasa, Daniel Mgogo, na huyu ni anatokea katika kanisa la Baptisti Yerusalem Kiwira huko Tukuyu, Mbeya, lakini yuko hapa Dar es Salaam. Mbeya huko. Mbona umesema vipi?
Najua tena wakina Mishi huko.
Una ndugu Mbeya?
Mwaya.
Hujui Mishi kachanganya.
Ukweni. Malafiale.
Aha.
Wakukaja.
Aha.
Nimefurahi.
Twambombo.
Iko nimefurahi. Sisi tulikuwa tunataka hivyo.
Tulitaka tukusikie.
Kwa hiyo bwana Mgogo ni mkwe shemeji.
Mkweo. Shemeji.
Ndaga fijo.
Wame ndagamia na loli.
Yes.
Watizame.
Twambombo.
Na lori.
Na pia nimezaliwa Mbeya mimi.
Ah.
Chunya. Mabatini Hospital pale.
Okay.
Mimi nimezaliwa hospitali juu chini dhahabu.
Oh.
Ala.
Uongo?
Kweli.
Sema mchungaji waambie hawa.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Umezaliwa kwenye dhahabu.
Kwenye dhahabu.
Sawa.
Ya, tumekwambia msikilizaji kwamba kama una lolote, una swali, unataka kufahamu pia kuhusiana na Daniel Mgogo mchungaji huyu, tuandikie kupitia 0652 80 52 12, 0652 80 52 12. Tutasoma jumbe chache alafu utaendelea na mazungumzo na mchungaji Daniel Mgogo.
Okay, sasa nili soma arafa ya bwana Paul kutoka Itilima Simiyu. Alisema nadhani atakuwa amejibiwa vizuri kabisa, lakini alikuwa anaomba, alikuwa anasema kwamba mimi nilikuwa nadhani, alikuwa nadhani kwamba au wanaohifadhi vitu ndani wengine wanakuwa asilimia kubwa wana mfumo wa kinini wa kishetani. Umeona eh?
Hapana.
Sasa naamini kupitia mazungumzo yale atakuwa ameelewa vizuri.
Ndio. Ndio.
Yes. Sasa bwana Alois Petro anasema, huyu mdogo wangu wa hiari huyu anasema msaada kwa wahitaji sawa, lakini msaada kwa mtu hana shida, anataka kusaidiwa, wengine wanabweteka. Fulani yupo atanipa tu. Asipokupa lawama, hata tufanyeje mtumishi hapo, na tunakuwa tunakosea kweli.
Unajua tunachozungumza hapa, tunaposema msaada sio vitu tu, lakini pia na mawazo. Unapomsaidia mtu, ukimsaidia mtu wavu, unakuwa umempa samaki wengi kuliko kumpa samaki kabisa.
Kwa maana ya kwamba lakini kabla hajafika kwenda ziwani, basi apewe samaki apate nguvu ya kwenda wapi? Ziwani. Ndio maana yetu hapa kwamba unamsaidia mtu mbinu na ndio maana hata kwenye jamii tunayoishi nao unamwangalia huyu msaada ambao unaweza kumsaidia huyu ni kumsaidia afungue duka. Huyu nimpe hela kakodisha mashamba lime. Huyu unaangalia msaada ambao utamsaidia ambao utakuwa endelevu.
Endelee.
Kwa sababu unajua kuna kumfuga mtu na kumsaidia mtu. Unaweza ukamfuga mtu akawa kama kwenye kabanda, kwa hiyo anakutegemea wewe ulete mikate, ulete kila kitu. Huo sio msaada.
Na unaona raha vile unavyomsaidia.
Lakini msaidie mtu msaada ambao ni endelevu. Tunazungumza hii misaada mingine ambayo ni ya kupita. Kwa mfano unaenda kituo cha nani pale, uwezo ukamwambia nye watoto nimewasaidia heka ya mahindi nani mkalime. Wale wanahitaji vitu vya papo kwa papo. Lakini wakati huo wale wenye kituo wanaokimiliki unaweza kuwasaidia mawazo ya kupata vitu endelevu ambavyo vitaendesha ile kile nani. Kwamba jamani msipokee tu nani. Hebu hapa pembeni mnaweza kufungua kaduka.
Okay.
Hebu hapa pembeni mnaweza kufanya hiki.
Unaweza kulima mboga.
Mnaweza kulima mboga. Hebu hapa pembeni, lakini umewaletea msaada alafu pia unawasaidia na nyavu.
Yeah, au umeletea mbegu za kupanda.
Kwa hiyo kumsaidia tu mtu bila kumpa vitu ambavyo vitamsaidia baadaye ni kama pia tena unataka awe akutegemee wewe, unajitengeneza wewe uwe kamungu kake sasa atakuwa anakutegemea wewe kwa
Unakuwa hujamvusha.
Kila anarudi kama anakuabudu sasa.
kila kitu.
Lakini ukimpa ndoano atafua mwenyewe
Ukimpa ataendelea na atakushukuru.
Ataendelea kuvua mwenyewe.
Na wengine wote tunafikiri tumefika hapa kwa sababu kuna watu walitusomesha
Walitupush.
kabisa.
Yeah.
wakatufika. Sasa umesimama wewe na wewe usisimame sasa. Ni kama mchezo ule wa kule mashuleni tulikuwa mmoja anasimama kule, sijui kama shuleni mliwahi kucheza.
Kijiti.
Mwingine anasema Simba, alafu nyewe kule mnasema hakuna. Alafu anakuja akukamata wewe unakuwa wa kwake na wewe unakamata wengine hivyo hivyo na mpaka mchezo unaisha. Kwa hiyo na hata hii kama kuna watu walikupush ukapushika, hiki sio Kiswahili. Ukaenda na wewe ukasogea.
Walikusogeza ukasogea.
Sasa na wewe pia usogeza wengine. Isiishie kwako tu sasa kwamba msaada unaisha kwako.
Sawa.
Nadhani mtakuwa mmejibiwa vizuri sana nyie ambao mnasema pia wengine hapa wananiambia jamani misaada mingine inakera jamani, wengine wanakuwa wanasema wengine yani wengine wanakuwa sana yani wanaomba sana.
Usichoke.
Nadhani itakuwa imejibiwa vizuri hiyo hapo. Sasa anaambiwa kwamba Damishi, mambo kutoa ni moyo na sio tajiri, kwa hiyo ukiwa nacho mwenzio anamsaidie. Fatma toka Mbagala anakazia hapo kwa mchungaji. Lakini Mama Junior anasema kwamba kuwafahamu watu na tabia zao, lile somo lilinikosha sana. Anasema kuna somo lishai kutoa lile kuwafahamu watu na anasema natamani kupata zaidi.
Ni haikufundisha na tabia zao.
Sasa si vile vijiclip vinatoka kidogo. Na leo tumezungumza kama ni meza
Ndio.
Yeah, meza huru.
mezani leo pako huru. Sasa sijui
Yeah.
Ndio.
producer unaruhusu tu nini tutakuwa tumehama tulipo.
Asa, ni sawa, ni sawa.
Ni sawa eh? Okay. Tusimnyime msikilizaji la.
Ndio.
Sawa na
Kuwafahamu watu na tabia zao.
Ndio. Ile zile tabia za watu. Tulisema moja ya vitu ambavyo lile somo linasema yajue mambo 7 yatakayokuwezesha kuishi na watu.
Asante.
Tulianza na utangulizi kwamba kuishi na mwanadamu ni kiumbe pasua kichwa. Yaani mwanadamu ni kiumbe, ukifaulu kuishi nacho wewe ni genius. Kwa sababu ni kiumbe huyu binadamu. Kwa wale ambao tunasoma Biblia, ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu anajisifia. Ile Mwanzo 1:31 anajisifia, anasema tazama kila nilichokifanya ni chema, kiwemo na mwanadamu. Lakini ameishi na huyo mwanadamu. Ukifika sura ya 6 mstari wa 6, Mungu mwenyewe anasema nagairi kwa nini nilimuumba mwanadamu. Yaani lile neno kugairi linawakilisha kujuta.
Kujuta.
Yaani kama Mungu anasema anajuta kwa nini alimuumba mwanadamu.
Wanadamu.
Mwanadamu.
Hasa fikiria huyo Mungu aliyemuumba anajuta naye.
Allah.
Yaani Mungu muumbaji anajuta na huyo kiumbe.
Anajuta.
Hasa wewe ambaye sasa umeumba utaishije na hichi kiumbe
Na mimi ambaye nimeumbwa kama alivyoumbwa.
Mbona
hiki?
Wewe ni genius.
unamchoka kabisa?
Yaani kabisa, yani wewe angalia tu hata serikali yetu inavyopata tabu na sisi. Ili tunyoke wameunda polisi. Na polisi nao vitengo mbalimbali, FFU, sijui nini, nini, wote hawa watunyoshe. Kuna wanajeshi hawa wale wanaovaa kofia kama wamekosea, wote hao ili watunyoshe. Yaani wameweka mahakama, wameweka magereza, wameweka ili mwanadamu akae sawa. Lakini bado serikali inateseka na sisi. Sasa wewe ambaye huna polisi, huna mgambo, huna pingu, huna bunduki, unapaswa uishi na mimi vizuri.
Yeah.
Unakiona kibarua ulicho nacho.
Cha moto hicho.
Kwa hiyo ndio maana tunaandaa mafundisho haya ili watu afahamu watu wanaoishi nao.
Afahamu watu atakaofanya kazi nao hapa studio. Awafahamu tabia zao ili moyo wake uwe salama. Kwa sababu ukiwajua hawatakusumbua. Kwa sababu unajua ndio wale mchungaji alisema binadamu ni pasua kichwa.
Hawatakusumbua.
Hata Mungu mwenyewe anateseka nao. Sasa sembuse mimi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo huwa tunayafundisha. Ndo haya ambayo tunasema kwanza, hatua ya kwanza tunasema uyafahamu mambo manne ambayo tuliyasema kipindi kile. Tulisema haya mambo manne ni muhimu. Umjue kwanza huyo mwanadamu kwamba ni kiumbe ambaye anaamini kwamba yeye aliletwa duniani ili ahudumiwe. Ndio maana amekaa mkao wa kutaka huduma. Ndio kila kitu yani utasikia hey, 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 hey. Anaagiza ahudumiwe yeye. Ndio maana tulisema hata kwenye tunapofundisha mambo ya mahusiano tunasema ujue umeolewa au umeoa mtu ambaye yuko pale, malengo yake umhudumie yeye. Ndio kwa mfano kama sisi wanaume, ukishaoa tu ghafla mikono inakatika, miguu, kila kitu, na kuwa mlemavu. Unataka uhudumiwe. Yaani tayari tu utasikia haya, nataka kuoga, nipelekee maji. Kama vile wewe mikono huna. Utasikia niandalie chai. Kama vile wewe hujui birika liko wapi, moto unawasha wapi, utasikia hey, mpaka wengine mpaka neti akashushiwe.
Wengine wanakuambia mapenzi, mapenzi.
Anasema lakini mapenzi sio kutesana.
Sasa mapenzi ya upande mmoja.
Yaani mapenzi ni sio upande mmoja. Unatakiwa kama leo mimi umenishushia neti kuonyesha mahaba, mimi na mimi kesho nikushushie.
Asante mchungaji.
Kama wewe umenipelekea maji ya moto bafuni, na mimi kesho nikwambie mke wangu surprise, maji yako bafuni ya moto.
Lakini si ni jukumu la mwanamke hilo?
Maana mambo
Unaona sasa ndo tumerudi sasa
Shida hii.
kujimilikisha hivyo.
kwenye asili ya mwanadamu kwamba yeye anafikiri yeye ni wa kuhudumiwa.
Ukishaoa basi umejimilikisha.
Alafu ukishaoa unakatika mikono hapo hapo.
Umejimilikisha.
Wewe ndio wa kuhudumiwa. Ndio unakuta mwanaume amekaa pale ndani kama mdoli fulani. Yaani anaagiza chai inaletwa. Wameleta, anasema mimina, mimina. Wanamiminia. Anasema weka vijiko viwili, wanakorogea.
Mwisho wa siku anataka anyweshwe.
Yaani anatamani anyweshe ile kwa sababu tu ya moto watamuunguza.
Sasa hayo niliyafanya kipindi niko peke yangu. Naanza maisha nimeyafanya sana.
Safi sana, nimekuelewa.
Nimekuja nimefanya. Sasa hivi pia niendelee kuyafanya wakati mpenzi yupo, mke yupo.
Nimekuelewa. Yes, na yeye alifanya sana alipokuwa peke yake. Sasa amekuja kwako sasa na yeye adeke.
Asante.
Sasa
Ndio, yani kudeka ni kwa pande zote mbili.
Bwana wewe. Ebi na pia muongeze kikombe cha chai mchungaji.
Ebi mtwana
Hapana, nilitaka kufahamu zaidi pia.
Muongeze kikombe cha chai.
utamletea mchaichai.
Yani kudeka ni pande zote. Kwa sababu hata mwenzako naye anataka deke.
Akudeka, asante.
Sasa yeye atakuja kudeka kaburini.
Asante baba.
Akadeke kwa nani? Ndio maana kuna wakati mwingine mwanamke anakuja tu anaweka mkono kwenye bega lako. Sio kwamba hakuna ukuta ambaye angeweka, lakini anasikia raha, anasema
Jamani,
Asante
yani akiwa pale.
jamani.
baba.
Unaona? Ndio na wengine ambao hawana sasa kule wanasema Mungu na mimi nipe wa kwangu na mimi nideke. Lakini sasa sisi wanaume, nilikuwa nazungumza kule kwenye TV kwamba sisi wanaume
Kwenye baragumu asubuhi.
tunafikiria kwamba mwanamke ni kifaa cha kazi. Sio partner wako, ni kifaa cha nini?
Cha kazi.
Cha kazi ambacho kitakusaidia kufua, kupika, kuzaa watoto, kukidhi mahitaji mengine, sio nani.
Kitendea kazi.
Yaani sio wewe kwamba ni partner wako, kwamba mtashirikiana pale. Tukisoma maandiko yanasema nitakupa msaidizi.
Wa kufanana naye.
Sio utakayemwachia kazi. Ni msaidizi.
Msaidiane.
Pande zote mbili. Hasa sisi wanaume tumejiwekea kwamba yani sisi hawa wanawake ni vifaa vya kazi. Kwa ndio maana unakuta ukioa unasema kupika mwisho, kunyosha nguo mwisho, kila kitu mwisho, amepatikana huyu.
Unajimilikisha.
Sasa wapo pia ambao wako katika ndoa hawayafanyi hayo, hamtimizii mwanaume wake ama mume wake, kama kupika kwamba mimi nimechoka bwana, napikaje na vitu kama hivyo.
Sasa ndo unazikuta utasikia ndoa ya moto sasa.
Ni unajua
Wanaume ni watu jeuri, ampate mwanamke hawezi kupika, hawezi kufanya nini, alafu seme ndoa itadumu hapo. Hiyo nayo itakuwa muujiza mwingine.
Sasa kuna kusaidiana mchungaji. Kwa mfano labda mimi leo hii mchungaji nafahamu kupika.
Ndio hapo sasa.
Nimempata mke katika ndoa hafahamu kupika. Sasa na mimi najifanya na mabavu. Wewe si zamu yako kupika, wewe si ndo kazi yako kupika. Baadaye sasa mimi nimuelekeze basi tupike hivi.
Sasa ndio maana kwenye mahaba ya familia kila kitu mnazungumza. Tule nini leo?
Pale sio mahakamani
Yani hamupo, hamuishi kituo cha polisi.
kukomoana.
Yani pale ni nani mnasema tupike nini leo? Tupike wali. Alafu wewe
Tupike.
Hii sijui kupika.
Yaani mchungaji tupike na maana yes.
tu. Yani unatumia yani ule wingi. Kwa mnapofika pale unasema alafu wewe unaupatiaga wali, hebu nani? Anasema na wewe nyama unaipatia.
Mmoja hajui kupika.
Siku hiyo wote mkiwa pale nyumbani, jiko ndio maana kuna wanaume wengine eti anazila kula chakula kimechelewa.
Linapendeza.
Hasa unajiuliza, kwani jiko liko Msumbiji? Jiko liko Malawi? Kwamba liko mbali?
Iko China.
Si jiko liko hapo hapo.
Sasa vipi tena
Unashindaje kwamba mami unaendeleaje huku, maana wenzio ubao, ndio nakata kata, basi we kata kata hii, mimi nakata kata hii. Unakata vikubwa, oh samahani basi ngoja nipunguze kidogo. Ndio mahaba yenyewe. Ndio anafanya mtu akitoka kazini awaze kurudi nyumbani.
Ndio.
Unaona kwa nini?
Kabisa.
Mtu afike mahali aliyebaki nyumbani anawaza, anaangalia muda. Yaani muda hata uendi. Anatamani mwenzake aje. Kwa sababu anadeka naye. Lakini wewe unakutana na mama uso wa mbuzi, baba uso wa mbuzi. Hivi kweli si mwisho una baada ya kwenda nyumbani unaenda kwingine kabisa.
Nazaa kitoto cha mbuzi.
Wewe utasikia nipoteze poteze muda ndio nirudi nyumbani.
Watoto kitoto cha
Unapoteza muda ambao ungeenda kukaa na mwenzako. Mkapanga mipango ya maisha. Kwa nini kule nyumbani hakukaliki? Eh? Unanielewa rafiki yangu?
ndio unapata jibu sasa kwa nini ndoa nyingi zinapata mushkeli hapo.
Nakuelewa.
Ndio, yani kuna somo tunafundishaga tunapofundisha mambo ya ndoa. Tunawaambia ndoa sio serious. Sio kitu serious. Yani kwamba mnakaa mle ndani kama mafande waliotoroka jeshi. Yani mle ndani, yani hapana. Ndoa ni mahali pa kurelax.
Ndio.
Kwamba ukisumbuliwa na hawa hapa studio, ukifika kule urefresh mind, yani utulize moyo.
Una refresh akili.
Hawa wamekupigia makelele, ukifika kule utulie. Huyo amekufokea fokea umetoka lakini ukifika kule ukaweka kichwa kwenye kifua cha mwenzako, yani ma stress yote ya producer yote
Oh, nimechoka.
Yanaondoka.
yanaondoka kwa sababu ni mahali pa pumziko.
Yeah.
Unaona? Lakini sasa ndoa nyingi sio mahali pa pumziko. Watu anaamua kurudi muda anataka ule wa kulala. Anakula na lala. Yani mle ndani hawaongei, hawafanyi nini hawa. Sasa inakuwa haipendezi.
Haipendezi.
Okay. Na mchungaji, hapa kuna issue kwamba wachungaji wanafungua makanisa kwa sababu zao binafsi na si kwa mpango wa Mungu, kwamba amekwambia fungua kanisa ili tuweze kusambaza ibada na vitu kama hivyo. Kama hivi tumesikia tu juzi hapa watu na skendo tofauti tofauti ambao pia ukiangalia kumbe ni wachungaji, lakini wanaenda kama kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kuna mchungaji juzi hapa amefikishwa mahakamani kwa ajili ya kuoa wake watatu.
Ndio. Ndio.
Alafu hapo ukiangalia pia kumbe sheria za dini haziruhusu na vitu kama hivyo.
Yani ukiangalia duniani kila watu wana vituko vyao. Na nikirudi kwenye mwanzo kwamba kila watu wana maadili yao ambayo wanataka kufanya. Kwa mfano nyewe watangazaji mna maadili yenu.
Ndio.
Lakini wako watangazaji wa ajabu, si ndio? Ambao wanaenda kinyume na nini?
Na maadili.
Na maadili
Maadili.
Na maadili yao ya kazi zao. Wanasema hata waandishi wanasema balance story. Usiandike story ya upande
Mmoja.
mmoja.
mmoja, mtafute na mtu. Ndio maana siku hizi akimkosa ili asingizie anasema nilipiga simu yake ilikuwa haipatikani.
Haipatikani.
Kwa hiyo tutamtafuta tena.
Haikupokelewa.
Maana anaona story yake sasa sipo, ataiwekaje hapo? Anatafuta kisingizio cha aligoma kuongea, alisema yuko kazini, yuko wapi? So ili tu story yake iende. Lakini kimaadili unatakiwa ubalance
Story.
Story.
story, yani uweke sawa. Hayo ni maadili yenu. Lakini sio wote wanaoyafuata.
Fata maadili.
No.
Na hata hapa studio mna maadili yenu.
Ndio.
Kuna maneno huwezi kusema.
Kabisa.
Ndio.
Kabisa, ndio.
Mkiwa off ndo mta nani hapo.
Tazungumza.
Ndio maana yule anawapa signal kwamba sasa hayo maneno mengine hayo, kwa sababu tayari mko mna maadili. Lakini kuna kituko siku moja kilitokea studio, jamaa anamfokea fundi mitambo, sijui hakujua kama tayari yuko
Hewani.
Yuko hewani.
hewani. Hai, ilikuwa shida. Nani, kwa nini alikiuka maadili? Kwa hiyo na sisi watumishi tuna maadili yetu ambayo unapaswa kuishi maisha ya mfano. Unapaswa kuishi maisha matakatifu. Unapaswa kuwa mtu ambaye yani hata watu wakikuona watamani kuishi maisha
Kama
Kama
kama hayo.
hayo.
ya.
Sasa bahati mbaya hizi huduma zimevamiwa. Kuna watu ambao kama ulivyosema wito hana, yani ametafuta kazi we akaona biashara mtaji hana, sijui huku kwingine, anasema ngoja nijaribu hii.
Bora niingie huku.
Si kusema tu haleluya, sijui na nini, watu watakuja.
Bwana naona ni rahisi sana.
Kwa hiyo ndio maana watu wanaanza kutumia na uongo. Wanaanza kutumia uongo, kutunga vitu ambavyo hata havipo ili kuwadanganya watu.
Kuna mahali ilifika mahali mpaka mtu anatafuta mpaka mtu awe anasema act kama mlemavu, halafu uje kama unaombewa, halafu mimi nikikufanyia hivi
Yeah. Afu upone.
Unaachia.
jidondoshe, halafu ukifika ili watu watakapoona waone hapa ndio kanisa pa kuja hapa.
Da.
Muujiza.
Mm.
Unaona? Lakini unamdanganya nani sasa? Kwa sababu tunayemtumikia ni Mungu.
Ndio.
Halafu unawadanganya hao watu, ni kutafuta laana tu.
Yeah.
Na wewe mwenyewe unajidanganya vile vile.
Yeah.
Unajidanganya wewe mwenyewe. Kweli utawadanganya watu, watakuona waajabu, watakupa na hela, utatajirika, lakini mwisho wa siku wewe ni mtumishi wa Ibilisi.
Yeah, so mtumishi wa
Mm.
Ndio wale ambao tukisoma kwenye maandiko yanasema kuna watu watakuja siku ya mwisho watasema, Baba, kwa jina lako tulitoa pepo, tulifanya hivi, tulifanya hivi.
Mungu.
Alafu anasema Yesu atajibu, atawaambia, ondokeni kwangu siwajui. Sasa unauliza, kwa nini anawakana?
Tawakana kabisa.
Kwa sababu walifanya vitu kwa uongo uongo, kudanganya danganya watu. Wewe vitu ambavyo watu wanatakiwa kujua, sio wote tumepewa karama ya miujiza.
Mm.
Sio wote tumepewa karama ya maarifa. Sio wote tumepewa karama ya kuhubiri au ya kufundisha. Kila mtumishi ana nafasi yake. Rizika na eneo lako ambalo Mungu anakutumia. Usilazimishe. Ndio maana ilifika mahali wakati mwingine unakuta mtu hata mpaka naomba. Yaani akimuombea mgonjwa sipoanguka naona kama hajamuombea hivi.
Do.
Huyo yuko tayari amsukume mtu aende mpaka kaanguke chini ili aliidhishe yeye kwamba, lakini kumbe wapi? Unaweza kumwombea mtu akiwa amesimama na akapona. Sio lazima mdondoshe.
Sio lazima adondoke.
Mm.
Sio lazima, yani usijenge nani kwamba ukiombea mpaka ikiwa hivi ndio inakuwa hivi. Mungu wetu hana limit. Mungu wetu hana mawazo. Na kuna ile watu wanakalili kwamba niliombea maji nikampa huyo tumbo lake likapona. Haimaanishi kila anayeumwa tumbo lazima apewe maji. Ule muujiza ulikuwa wa huyu.
Na ulikuwa na wakati huo.
Mm.
Ndio maana ukisoma Biblia unasema kuna wengine Yesu alipaka tope. Lakini vipofu walikuwa wengi. Je, wote walitakiwa wapake tope?
Hapana.
Hapana. Wengine alisema maneno, wengine alisema wakanawe, wengine alisema wakafanya hivi. Alikuwa anatuonyesha kwamba miujiza, kila mtu ana muujiza wake. Miujiza haina formula kwamba 1 ongeza 1 2.
Mm.
Miujiza inaweza kana 1 ongeza 1 ikawa 3, ikawa 2, ikawa 1, ikawa ngapi. Kwa hiyo watu wa namna hiyo, nikijibu swali lako, kuna watu ambao si tuseme ni wakata kuna lugha ambayo wanasema wakata nyasi, si wakata nini?
Mm.
Yaani wale ambao wanarukia taaluma sio zao, wanarukia wito ambao sio wao, ndio wanatengeneza hizo movie mpaka mtu
Zao.
Kwa tamaa zao.
anasema oh, wakati naomba mchawi akaanguka, kumbe mtu kamwandaa mtu, kamweka hapo, katafuta na kamera, kwa sababu tukio kama hilo unaandaaje mpaka kamera?
Do.
Walitokea wapi?
Unamrekodije mtu ambaye amekamatwa na nguvu za Mungu mpaka unani umpublish kwa ajili ya nini?
Mm. Mm. Mm.
Mtu anapokuja kwa Yesu hatumuumbui kwamba huyu alikuwa maraya ndo amekuja kwa Yesu. Huyu alikuwa hivi, alikuwa Mtu ameguswa na neno, umekutana naye mchungaji, umemwongea naye, sema tu huyu bwana amemrudia Mungu.
Mm. Mm.
Huyu bwana yeye labda yule mama kama kweli angekuwa mchawi, baada ya kuombewa na mchungaji na kufunguliwa, yeye ndo ashuhudie.
Okay.
Mm.
Yeye mwenyewe, lakini sio yapo.
Atoe taarifa.
Sasa mchungaji, hapo kwenye kuongezea pointi ambayo nilitaka kuongezea, kama tunavyofahamu kwamba kuna uhuru wa kuabudu.
Okay.
Ndio.
Ehe, na Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania inaruhusu ile swala, na wewe ni mmoja wa wachungaji.
Inaruhusu.
Kupitia hii hali sasa hivi ambavyo watu wengi wamekuwa wanawatumia watu kutokana na matatizo, stress walizonazo ambazo ndizo zinafanya watu wanakimbilia huko kwenye makanisa na kitu gani.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, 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 ndio.
Lakini kupitia huku ukiukwaji kama huo uliotokea, wewe kama mchungaji, ingawa kuna uhuru wa kuabudu, nyinyi linawauma kiasi gani? Kwa sababu kondoo wa Mungu au tuseme watu ambao wanatakiwa wawekwe, wapelekwe katika wapewe fungu lililo jema, badala yake wanaongozwa na watu ambao sio wa kweli.
Ndio.
Hebu niambie nini ambacho mkakati gani mlionao nyinyi, mnakaaje kama wachungaji kujionya?
Yani hilo, yani kama ulivyosema, hakuna kitu kinatuumiza ukiona mwenzako ambaye yupo kwenye eneo ambalo mnafanya kazi ya aina moja, alafu akatia doa.
Yes. Afinatia doa.
Yani tunachafuka wote pamoja.
Aha.
Ndio maana hata sisi huwa mwenzenu akinania hatupendi kumtangaza.
Mm.
Kwamba fulani amefanya hivi, mtumishi fulani, kwa sababu unapomtangaza yule unajitangaza na wewe.
Unajitangaza na wewe.
Ndio maana wakati mwingine kuna maswali, kuna wakati watu wanaenda kumhoji mtu. Wanasema unalionaje jambo alilofanya mtumishi fulani? Hilo kama mimi siwezi kukujibu kwa sababu yule ni mwenzangu. Unaona, kweli kakosea, lakini Nikimsema vibaya sijamsema yule, nimejisema na mimi.
Yes. Yes.
Ni kama wewe ukisikia mtangazaji fulani kafanya hivi, huwezi kusema yani yule alikosea sana, yani yule mtangazaji yule, na wewe ni mtangazaji.
Na mhukumu.
Kwa hiyo mnatunziana siri zenu, mnazimaliza. Kwa hiyo hilo linatuumiza kwa sababu mwisho wa siku sasa mnaonekana wote ni wale wale.
Na mtakuwa na deni mbele za Mungu, ndio ninachokizungumzia.
Kwa sababu Mungu ametupa nafasi hii tuwasaidie watu, sio tuwadanganye watu.
Mm.
Tuwasaidie watu kwa kipawa kile Mungu alichokupa. Ndio maana nimesema Mungu akikupa kuwa mwalimu, fundisha sana. Tuna walimu wengi wazuri ambao wanafundisha hapa Tanzania, wazuri kabisa.
Mm.
Wanafundisha vizuri, wanawasaidia watu. Kama Mungu amekupa wewe ni mwinjilisti wa Injili, hubiri Injili bila shida. Mungu akutumie kwenye kipawa chako. Kama Mungu amekujalia karama ya miujiza, kwa sababu karama ya miujiza ipo. Ile Mungu amewajalia. Fanya hiyo miujiza na usiwasumbue watu, kuwatesa watu kwa sababu ya kile Mungu alichokupa. Unawanyanyasia watu, hapana. Mungu amekupa hicho kipawa ili wasaidie watu. Wasaidie kwa roho ya unyenyekevu, ukijua kabisa naye tenda haya ni Mungu.
Mm.
Usichukue sasa ile miujiza kama ya kwako wewe.
Yeah.
Mpaka mtu anapita hapo haja kusalimia unasema wewe unisalimie wakati nilitoa pepo lako. Yaani kama vile
Kama fimbo ya kumchapia.
kama vile wewe ndio uliyefanya. Lakini amini kwamba wewe ni chombo cha Mungu, Mungu anakutumia kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo nafikiri tukikaa kwenye kila mmoja kwenye wito wake na tukafanya kwa unyenyekevu mkubwa, jamii itatuelewa.
Okay.
Jamii itatuheshimu.
Nafikiri haya yote yanafanyika kwa ajili ya kuweza kuvutia waumini.
Ndio.
Unapofanya hivi, mtu akiona yule mchungaji anaweza nani, ni wachawi sio na nini. Kwa hiyo mtu anakuja pale kwa ajili ya kuweza kupata ponyo na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio, ndio.
Lakini umesema kwamba ni heri mtu afanye katika njia sahihi, lakini si njia ya kuweza kupotosha mtu ili mradi uweze kupata waumini na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio, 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 ndio.
Nafikiri wamekusikia.
Ndio.
Kuna issue kwamba wewe ni mchungaji, lakini mwingine akikaa tu akifikiria anasema ni mchungaji ambaye ni comedy, mchungaji ambaye anachekesha chekesha. Inawezekana wengine wakakuamini, wengine wasikuamini kutokana na unachokifanya. Mfano mzuri, jana tu umefanya kitu kikubwa sana, yani imekuwa jana ka trend sana kwa mheshimiwa pale.
Ndio.
Kwamba kuna vitu ambavyo ulikuwa unaongea ni very sensitive, hasa issue ya watu ambao hawana elimu. Tunaweza tunaita hivyo kwamba hawana elimu, darasa la 7, la 4, la 3, la 2, lakini Mwenyezi Mungu amewajalia kuweza kupata kipato. Na hicho kipato wengine kama hivyo wamejenga nyumba, wamefanyaje, wamenunua magari, lakini kumbe katika kununua vitu hivyo wamepigwa.
Ndio. Ndio.
Na hasa issue ya kusema kwamba sisi tumekimbia umande, alafu kiangalia mnatupimia pimia ovyo na vitu kama hivyo.
Ndio.
Ya watu kama hawa pia unazungumziaje ambao
Jana, issue ya jana.
watu mnapimiwa tu viwanja ovyo, alafu mnakuja mnabomolewa.
Issue ya jana ilikuwa, unajua kuna watu wanasema rais anachukia watu wanaomshauri, wanaofanya, sio kweli. Watu wanachokosea ni lugha wanayotumia kupeleka mashauri yao. Badala ya kushauri wanatukana.
Mm.
Ndio kitu ambacho sio kizuri. Ukiona jambo haliko vizuri, rais yuko pale anapokea ushauri wetu. Ndio maana anakutana na watu wa namna mbalimbali, anawapa nafasi wajieleze.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo issue yangu ya jana, kwa sababu jana tulikuwa tumekutana na wakandarasi, mainjinia, watu mbalimbali.
Mm. Ujenzi. Mm.
Nikawa najaribu kuwasilisha na mimi mawazo yangu, kwa sababu pale tuliitwa ili tukaombe.
Mm.
Sasa nilipoona wa kuomba ni wengi na wameomba, nikasema jamani, hawa walioomba maombi yetu tuamini kwamba yanatosha.
Inatosha.
Na mimi niwasilishe mawazo yangu.
Mm.
Sawa.
Yakawa ukiangalia bomoa bomoa hizi, unajua zinaumiza sana mioyo ya watu.
Mm.
Sana.
Na kwa nini wanaumia? Ni kweli wamejenga kwenye hifadhi ya barabara, lakini ukiwaangalia hivi, ni kweli walikusudia kufanya hivyo wakijua?
La hasha.
Unakuta wengi hawakujua.
Hawakujua.
Ndio haya ambayo nilisema jana kwa rais kwamba Mheshimiwa Rais, naomba hili mliangalie. Kweli huko nyuma tulifanya makosa, lakini haya makosa yasijirudie kuumiza watu, kwa sababu tayari watu wanafarakana na serikali yao, lakini kumbe waliosababisha watu wafarakane na serikali yao
Kweli.
Ni watu wenye tamaa.
ni watu wa serikali yao hao.
Mm.
Ndio nilitoa mfano mbele ya mheshimiwa nikasema, kwa mfano mimi ni mtu wa kijijini kule, nimefuga ng'ombe zangu au na mashamba yangu, nimeuza, nimepata hela, nikaja na mimi mjini niwekeze, nifungue manani, jamani natafuta kiwanja. Nakutana na mjanja wa mjini, anasema unataka kufunga na maduka na nini? Uwanja mzuri ni huu ulio karibu na barabara.
Eti.
Hapa hapa.
Sasa sisi kule kijijini hatuna elimu kwamba kumbe barabara Ina mita ngapi kutoka barabarani kwenda mpaka kule?
Eh. Mm.
Sisi hatuelewi. Sisi tunafikiri mwisho wa barabara ni pale kwenye ule mfereji. Ule wa kupitisha maji. Kwamba ukiruka umerukia kwingine ambako barabara haihusiki.
Ya kupitia maji.
Kumbe bado kuna mita 30, sijui kuna mita ngapi. Sasa yule ananiuzia, mimi sielewi. Naenda kwa mwenyekiti wa kijiji au kwa balozi, tunaandikishana. Tunaenda prosesi zote za serikali hizo, maana serikali zinaanzia kule chini.
Tunajenga
Tunaandikishana mbele ya mashahidi, natoa na ushuru wa kile kiwanja. Ninaanza kujenga pale, natengeneza uwanja, watu wa barabara wanapita mle.
Mm.
Wananiona mimi nakuwekea uwanja pale, natengeneza, na mwaga mawe, wapo wanapita humo.
Wanaona. Unaendelea na ujenzi. Unaendelea na ujenzi.
Kazi yao ni kulinda mipaka ya barabara.
Mm.
Hawanisemeshi. Na mwita mtaalamu wa ujenzi, hawa ambao ndio tulikutana nao. Anakuja na yeye anapima, anasema nyumba yako itabidi wewe. Amesoma, anaelewa kwamba kuna hifadhi ya barabara. Hanisaidii.
Na inatakiwa ijengwe wapi na sio hapa.
Ijengwe wapi? Na yeye anajenga, namlipa hela.
Mm.
Nyumba inaisha na hamia. Na ninaenda TANESCO.
Unafungua biashara.
Ni shirika la serikali.
Mm.
Linaelewa mipaka kwamba kuna nyumba ambayo nani, linakuja linaweka nguzo. Linaniingizia umeme.
Na umelipa hela imechukuliwa.
Naenda idara nyingine ya maji na walipa, inakuja, wanakuja wanaweka nini?
Wameweka mabomba yanavutwa.
Wananiletea maji. Naomba barabara inachongwa hapo ya kufika nyumbani kwangu. Kwa hiyo huduma zote za kiserikali nimezipata.
Lakini bado uko barabarani.
Lakini niko barabarani.
Niko barabarani hapo sasa.
Na wote wananiangalia. Wenye hiyo barabara. Na kama mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 10, wa 20.
Unakuja mradi sasa
Na nazaa mpaka wajukuu. Serikali inakuja inasema ulijenga kwenye
eneo la barabara.
Barabara.
sasa hoja yangu ilikuwa nyumba haijengwi usiku.
Mm.
Kwamba ni mambo ya kishirikina. Ilijengwa wazi na watu na walengwa hawa sasa jamani, kweli mlishindwa kuni na umeme mliuletaje kwenye nyumba ambayo iko kwenye eneo sio sahihi?
Na watu wanaona.
Mliletaje maji? Ndio ilikuwa hoja yangu. Kwa hiyo hoja yangu mimi ilikuwa kumuomba rais ajaribu kuziunganisha wizara zake zifanye kazi pamoja.
Mm.
Zikifanya kazi pamoja watatusaidia sisi ambao tulikuwa tunasema ambao shule yetu hatuna uelewa mkubwa. Kwa mfano sasa pale ukipata uwanja huo unaenda kuandikisha. Unaandikisha kwa nani? Anasema uwanja mmenunua wapi? Hapa. Ile eneo zero. Kwa hiyo hapo wameokoa pesa yangu ambayo kuanzia mwanzo.
Kuanzia mwanzo.
Kwa hiyo mimi nitapambana na aliyeniuzia nirudishie hela au anipe eneo lingine.
Hela yako.
Kwa sababu tayari hao watu hawa wamenisaidia. Ndio maana juzi hapa nimekutana na watendaji wa kata na nini.
Wakata ndio.
Mm.
Watu wanasema kwa nini anakutana nao? No, uharibifu unaanzia kule.
Huku chini huku.
Usipowapa maelekezo ya kufanya watakugombanisha wewe na serikali na watu wako.
Mm.
Kumbe hawa watu ambao waliwaweka wakusaidia hawakusaidii.
Kumbe pangetengeneza kuanzia chini.
Pangetengenezwa hapo kwamba hapana, hili eneo ni hifadhi ya barabara. Uruhusi kujenga hapa. Sasa huyu ananiruhusu, anachukua kodi, ana kila kitu, wa umeme anakuja. Sasa kukiwa na hiyo combination, kukiwa na ushirikiano wa wizara zitatusaidia sisi raia tusiingie kwenye matatizo yale. Ndio maana unaona hata marais waliotangulia, kwa nini walikuwa wanaogopa kuvunja? Kwa sababu walikuwa nasikia guilt kwamba hey, hawa watu wamejenga tukiwa humo. Tulikuwa tunawapungia na mkono, wanakaa humo barabarani, tulichelewa kuwasaidia.
Mm.
Kwa hiyo wakaliacha. Ashukuriwe rais aliyepo sasa akasema hapana, ili tatizo litakuja kuwa kubwa baadaye, tutakosa barabara, ngoja tufanye. Lina maumivu lakini kwa ajili ya faida yetu.
Mm.
Sasa hivi ukiangalia kutoka Ubungo kwenda nani, pamekuwa pazuri kweli kweli.
Mm.
Barabara zinapanuka. Sasa wazo langu jana lilikuwa rais atusaidie kwa mabarabara mengine yanayojengwa huko. Wasijisahau kama tulivyojisahau huku.
Huku kulikopita.
Mm.
Watusaidie mapema, waweke zile beacon. Sasa hivi mabarabara mengi yamejenga hayana hiyo. Hayana vile visementi vile vinasimama kwamba mwisho wa matumizi ya nani hapa.
Kweli.
Huku ni barabara.
Ni hapa.
Hayapo, wanajenga barabara zinaisha, wanamuita rais anazindua, zinaendelea. Sasa sisi raia huko vijijini hatuelewi kwamba mpaka ni wapi.
Hujui. Mm.
Kwa hiyo ndio nilikuwa na muomba rais ili huko mbele kwa mabarabara mengine ambayo yatajengwa wayaweke mapema ili tupunguze hii bomoa bomoa. Tuwe na plani ya muda mrefu. Nashukuru walinielewa.
Walikuelewa, ni uzuri sana.
Yeah.
Kill your competition.
Masafa ya Magic FM.
Inanifanya niwe na furaha,
101.7, masafa ya Magic FM Mwanza.